Mtumishi wake. Hivyo kapokee neno la Mungu ambao mtumishi wa Mungu anaenda kulileta mbele zako. Nami bila kuchelewa nimkaribisha mtumishi wa Mungu, karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na mimi nimshukuru Mungu kwa uweza wake na kwa neema yake amenifanikisha kufika katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Basi kwa majina yangu naitwa Nestory Silasi, ni mwinjilisti, lakini pia namtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huduma ya uimbaji ni huduma yangu binafsi, ninapenda kuimba. Bwana asifiwe sana. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor, nilipozungumza naye kuhusiana na kufika katika nyumba ya Mungu alinipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki mchungaji, asante pia. Lakini pia niwashukuru wazee wa kanisa kwa ushirikiano, asanteni jamani, Mungu awabariki. Basi ni kama hivyo, naitwa Nestory Silasi, ni mwinjilisti ninayehubiri Injili kama vile mchungaji alivyosema mwanzoni kwamba aliwahi kuniona nikiwa natembea barabarani ninahubiri Injili, na ni kweli pia huwa ninatembea barabarani muda mwingine ninahubiri Injili, lakini pia ninatembea katika kanisa ninahubiri. Mimi ni mwinjilisti huru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeutoa muda wako ukaziacha kazi nyumbani ukaona ni vema kufika katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na hiyo ndiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia somo langu nitakalofundisha au nitakalozungumzia katika ibada ya leo, nitazungumzia kuhusu imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo nimekuwa ninalihubiri mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini nimekuwa ninalihubiri kwa mara kwa mara? Kwani hakuna masomo mengine ambayo mtu anaweza akasimama akahubiri? Mimi binafsi ninapenda kuhubiri somo la imani, kwa sababu mambo yote ambayo yanafanyika hapa ulimwenguni, aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, kwamba mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, nyumba ile ikaanguka na anguko lake likawa kubwa. Yaani mtu yule asikie maneno ya uzima na asiyatendee kazi, Yesu alisema kwamba anafananishwa na mtu asiyekuwa na maarifa, asiyekuwa na akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua zikanyesha, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, nyumba ikaanguka na anguko lake likawa kubwa. Lakini mtu yule ayasikiaye maneno ya uzima na kuyafanyia kazi anafananishwa na mtu yule mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambapo mvua zilipoanza kunyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, nyumba ile isianguke, kwa sababu imejengwa katika misingi mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema sana. Basi Yesu akahubiri maneno hayo, ni maneno pia ya mafumbo, japo yanaeleweka kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kubwa ni mapana zaidi yale maneno ya Yesu aliyokuwa anazungumza. Hayo maneno ya Yesu aliyokuwa anazungumza yana upana mkubwa sana. Katika biashara yako, ili uweze kufanikiwa, lazima uje utoe sadaka kanisani. Lazima utoe sadaka. Mchungaji alikuwa anasisitiza kutoa kikumi. Sio kikumi tu peke yake, unatoa sadaka, unatoa hadi unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa sadaka. Siku moja unakuja hapa kwa moyo wa furaha na wa shangwe, unamtolea Mungu sadaka, unatoa sadaka. Siku moja unakuja hapa kanisani kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa furaha kabisa, umechangamka, unatoa sadaka mbele za Mungu.
Alafu utaona mambo yatakavyokuwa siku moja, utashangaa. Wewe utakuwa shuhuda wa maisha yako wewe mwenyewe. Utakuwa unasema kweli huyu Mungu ni mkuu kabisa. Katika hizi huduma zote ambazo zinafanyika hapa duniani katika jina la Yesu, hakuna huduma ambayo inakuja bila kutolewa matoleo. Hakuna huduma ambayo inafanyika bila matoleo. Anapoomba na anapowasihi kwa habari hiyo ya utoaji, ni inaelekeza imani, yani anaelekeza kwenye lengo la, kwenye shabaha ya imani. Anaelekeza kwenye imani, yani mwende mkamwamini Mungu. Yani mtu alikuwa hajaamini, yani anaelekezwa, hebu wewe nenda kamwamini Mungu. Nenda kamwamini Mungu, yani mtolee Mungu. Ibrahimu akaelekezwa na Mungu. Ibrahimu akaitwa, wewe Ibrahimu, akaitika, umchukue mtoto wako wa pekee uende katika mlima wa Moria ukamtoe sadaka. Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu, mimi nashangaa kwamba aliwezaje kufanya hivyo. Ni imani. Aliweza kutoa sadaka. Yaani nia ikaonekana kwamba ana nia ya kutoa. Imani. Mimi nashangaa sana. Kaamka asubuhi, kafungasha punda na nini, wakaenda na watumwa wake, wakaenda pamoja na kijana Isaka, wakaenda kule. Walipofika mbele katika mlima, anautazama kwa mbali maeneo katika mlima ambapo anaenda kutoa sadaka, akiwa bado pakali mbali anapatazama, akawaambia watumwa wake, bakini hapa, sisi twende pale tukamtolee Mungu sadaka. Wakaenda, wanaongoza njia, wanaenda njiani, wako njiani. Isaka anamuuliza baba, tazama kuni tunazo na moto upo, lakini sioni sadaka ya kuteketezwa. Lakini Ibrahim anamjibu Isaka, anamwambia Bwana atajitwalia. Alipofika kule mbele, anamfunga kamba mwanae, alafu anamlaza katika madhabahu, anainua kisu juu, anapotaka kushusha, sauti ya malaika ikamuita kutoka juu mbinguni, Ibrahimu, usimnyoshee kijana mkono wako, kwa maana nimejua ya kuwa unamcha Mungu. Akamwambia hivyo, yaani aliona tu nia yake. Kwani Mungu nafikiri wewe ana shida na hela zako? Wewe unafikiri Mungu ni maskini labda? Hapana, yaani Mungu sio maskini. Mungu anataka kuona imani yako. Unaweza ukabeba sadaka nyingi kabisa kama milioni 2, 3, 4, 5, 6 ukaleta hapa kanisani. Wewe usijidanganye tu umetoa nyingi. Mungu anachokiangalia, anaangalia nia. Lakini bila kutoa huwezi kujulikana kama una nia. Yaani Mungu yeye anachokiangalia, haangalii eti wewe umebeba milioni 400 sio nini. Anaangalia nia yako imethubutu kufanya hicho kitu. Hakika wewe ni mtu mwema. Anaangalia nia yako ya ndani. Basi tukasome Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tasoma, msomaji atakayenisomea atasoma hadi mstari wa 6.
Mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wote wanaelezewa kwa imani. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Hao ni watu wa Mungu wanaelezewa. Kwa imani walifanya hivi, kwa imani ilikuwa hivi. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Kwa imani Habili akachukua dhabihu njema, akachukua ng'ombe zake, kaenda akateketeza nzuri, lakini sio mang'ombe ng'ombe tu yaliyokondeana. Akachukua ng'ombe zilizonona, yani ng'ombe nzuri. Akachukua sadaka nzuri, akaenda madhabahuni, akaziweka pale, afu akachinja, akazungusha, akafanya hivi, akaweka kuni, akawasha moto pale, akazichoma zile sadaka, zikapokelewa na Mungu. Alafu yule Kaini badala ya kutenda mema, siku moja Kaini anamuona mwenzie ametenda mema, anamuonea wivu. Ndivyo inavyokuaga hapa duniani. Unaweza ukatenda mema alafu watu wakakuonea wivu. Ndivyo ilivyo. Lakini wewe usiogope, kwa sababu usiwatenda mema. Mema ni ya kutenda. Tumeumbwa tutende mema. Haya, akamtolea sadaka iliyo njema Mungu, na Mungu akazipokea sadaka zake. Kaini badala ya kwenda kutenda mema, yeye akaanza kutamani na kumuonea wivu. Badala ya kusema wivu mzuri, kuna wivu mbaya na wivu mzuri. Yule mtu akamwonea wivu mbaya, akasema huyu mtu ni wa kuondosha hapa nchini, sio wa kumwacha. Badala ya kusema kwamba anafanyaje anafanikiwa, kama alikuwa ni mtu mwenye wivu mzuri angemfuata akamuuliza, wewe Kaini, wewe Habili, umefanikiwa vipi? Mbona wewe umeendelea vizuri? Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, Habili angemwambiaga tu, wewe bwana kaka, mimi namtoleaga Mungu sadaka nzuri hii hapa, na wewe nenda kamtolee kama hivi. Angekuwa na wivu mzuri. Lakini yeye hakuuliza hivyo, hakutafuta nia hiyo ya kutenda mema. Akawaza mabaya hadi Mungu akaona kutoka juu mbinguni. Akamuona Kaini akiwa anawaza mabaya. Akamwambia, wewe Kaini, dhambi inakuotea, yafaa uishinde. Hivi wewe Kaini, ukitenda mema hautapata mema? Yaani Mungu anamuuliza Kaini kwamba hivi wewe Kaini, kama ukitenda mema hautapata mema? Akamwambia Mungu anamwambia Kaini kwamba dhambi inakuotea, yafaa uishinde. Lakini yule jamaa anaondoka amekunja uso wake, yani baada ya kuelewa alichoambiwa anatoka amekunja uso wake. Alafu yule akamfuata ndugu yake akamwambia, bwana, twende uwandani. Akamwambia twende uwandani. Wakaenda. Sasa ndugu yake anajuaga tu ni ndugu, kumbe ndugu ana nia mbaya siku hiyo. Siku hiyo yule ndugu alikuwa na nia mbaya. Anajua tu huyu ni ndugu yangu, afu ni kaka huyu, afu mimi mdogo wake, hamna shida, ni heri tu. Kumbe ana nia mbaya. Naona sasa, yani akaenda kule akamuua ndugu yake. Alafu anarudi hivi anakutana na Mungu katika sauti. Mungu anamuuliza, wewe Kaini, ndugu yako umempeleka wapi? Kaini anamuuliza Mungu, hivi mimi wewe umeniweka kwa mlinzi wa ndugu yangu? Kaini kumpendeza Mungu haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yeye yuko na kwamba huwa anawapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeelezea kwamba mimi ni muimbaji, nina uimbaji fulani ambao ni huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo uimbaji wote ni huru. Nilikuwa naimba kwaya ya vijana, kwaya nzuri huru kabisa, njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ya vijana pale Masumbo nilikuwa naimba. Lakini kutokana na majukumu kidogo yalivyo nibana, nikawaomba nishughulikie mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo kwaya ni njema kabisa. Yaani mtu anaimba kwaya akiwa anaimba kwa kumaanisha. Si unaona waimbaji walivyokuwa wanaimba? Jambo jema kabisa. Anaimba kutoka ndani, yani anaimba anaelezea. Nyimbo zinaelezea matendo makuu ya Mungu na uwezo wa Mungu. Si unaona walivyokuwa anaeleza? Vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika Zaburi pia imeandikwa kwamba Mungu anaketi katika kuimbiwa sifa, anaketi katika sifa, inaeleza kule Zaburi. Lakini ni imani tu yoyote, kwa sababu huwezi kujua kama Mungu anaketi katika sifa bila kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kama anaketi katika sifa, basi kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Wanyofu wa moyo maanake hawajakunjamana moyo, yani moyo wanyofu, hawana shida mioyoni mwao, wasafi wa moyo, wamejitakasa, wanaimba sasa sifa hapa. Kwa nini Mungu asishuke? Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, inaelezea. Kwa hiyo waimbaji lazima wazidi kumtumikia Mungu, lakini wachungaji lazima wamtumikie Mungu tena, lakini mashemasi lazima wamtumikie Mungu tena, lakini kila mtu lazima amtumikie Mungu tena. Japo wachungaji wanatuongoza sisi ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri ipasavyo. Mimi nimesema ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kijana au ni kijana wa watumishi wa Mungu, wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwinjilisti. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuhubiri Injili, nimetembea mikoa mbalimbali nikiwa nahubiri hivyo hivyo. Nikiwa nahubiri. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini pia huwezi kumwona Mungu bila yaani nimesema maneno yote yanatokana na kumtumikia Mungu. Mambo yote na yote na yote katika kuinuliwa na kufanikishwa na nini na nini yanatokana na utoaji. Wa kuangalia amemleta akaona, akatazama imani. Yaani mmemleta sawa, ila yeye akatazama imani. Alafu alipoiona imani akamponya. Siku moja Yesu yupo kwenye mkusanyiko wa watu wengi kabisa ndani ya nyumba. Watu wana mgonjwa akashindwa kumpitisha, amelazwa kitandani hawezi kutembea. Wakashindwa kwa sababu ya watu ni wengi kabisa. Wakashindwa, lakini wakapanda juu, wakatoboa ile dari, wakampitisha Yesu na ni mgonjwa, wakashusha kitanda pale. Yesu akaiona imani. Yaani watu wanatoboa hii nyumba hiyo, wanatoboa ili gorofa hili. Wanatoboa huko juu kwenye zege hiyo, basi wameitoboa afu wameshusha kitanda. Hakika hawa watu ni hatari. Yesu akaponya. Yaani kwa imani akiona tu imani yenu ni ajabu, Mungu anafanya vitu vya ajabu. Alafu Mungu ni wa ajabu kuliko hata jinsi unavyofikiria. Mungu ni wa ajabu kabisa. Anaangalia tu kwamba huyu mtu anampendeza, anamlingana. Anaangalia maisha ya kila siku unaishije. Unakuja unamtolea Mungu sadaka, unaenda unaendeleaje katika maendeleo ya kila siku. Yale maendeleo jinsi unavyoishi unamlingana Mungu, ndo unashangaa kila siku Mungu anatembea na wewe, anatembea na wewe, anatembea na wewe, anakusaidia, anakusaidia. Ameangalia, ameona jinsi wewe unavyompendeza Mungu. Siku moja anaenda Yesu Kristo, amekuja mjumbe katika kitabu ya Mathayo, ukisoma hiyo Injili inaeleza. Akasema, Bwana, mwanangu amekufa, lakini twende ukaweke mikono juu yake, atakuwa na afya. Yesu akaondoka, akawa akienda. Anaenda, anatembea, anatembea, anatembea. Yule kuna mtu mmoja alikuwa ni mama akitokwa damu. Ameelezewa kama mama aliyetokwa, hana jina, anaelezewa kama mama aliyekuwa akitokwa damu. Maana yake ilikuwa ni sifa yake. Miaka 12. Ameelezewa kwenye Biblia kwamba mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 ni sifa yake iliyokuwa inajulikana. Akapita. Alikuwa ameazimia, yani ameazimia moyoni mwake kwamba yani mimi nikienda nikagusa tu lile pindo la Yesu nitapona. Yaani hakutaka kwenda kumwambia Yesu maneno. Yaani yeye alimgundua Yesu. Akamjua huyu si wa kawaida, ni mwana wa Mungu. Alimjua. Baada ya kumuelewa Yesu vizuri, akamuelewa, basi akaazimu moyoni mwake, yule kwa sababu ni mwana wa Mungu na uweza wake, mimi nitaenda nitagusa tu pindo lake nitapona. Akaenda pale, akaenda akagusa, kapenya kapenya kapenya, akagusa upindo. Alafu Yesu akashtuka, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, anauelewa kuliko kawaida, anajua mambo mengi. Yaani mtu amegusa tu upindo wa kanzu, alikuwa ni kanzu, sio kama mimi nimevaa suruali. Alikuwa anavaa kanzu na majoho na nini, akagusa tu lile pindo pa, alafu akapona. Alafu Yesu anageuka hivi. Na mnajua kanzu ambavyo sio kama suruali, suruali sona ni karibu kidogo na mwili. Kanzu kidogo inakuwa mbali mbali na nini? Na mwili. Umeona? Kwa hiyo kanzu kigusa mtu hawezi kujua. Yaani ukipenya ukagusa hivi kanzu hawezi kujua mtu kwa sababu iko mbali na nini? Na mwili. Lakini Yesu akajua kwa uwezo wake, akajua kwamba huyu mtu amegusa pindo, ni mtu mwenye imani, amepona.
Yaani Yesu kujua kwake imeelezewa kwamba kuna nguvu ilimtoka. Yesu kilichomsababisha ajue sio kwa sababu amegusa, aligundua, alielewa kwa sababu nguvu ilimtoka. Ndio akaelewa. Akageuka hivi, akasema nani limenigusa hapa? Ah, wewe Yesu, huoni watu jinsi wanavyokusonga? Watu wanamueleza, wanamwambia Yesu, wewe huoni watu jinsi wanavyokusonga wengi, mkutano jinsi walivyo hivi, afu unauliza ni nani amekugusa kweli? Jamani, unauliza hilo swali kweli? Huoni watu jinsi mkutano mkubwa hivi utashindwa kuguswa kweli? Kasema Bwana, nyinyi kuna mtu amenigusa hapa. Alimkazia macho hivi, afu yule mwanamke akaweweseka. Alipokaziwa macho yule mwanamke akaweweseka, akagundua alichokifanya, akaenda akaeleza wazi wazi. Akamfuata Yesu akamwambia, Bwana Yesu, mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia nenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nenda kwa amani, imani yako imekuponya. Akamwambia imani yako imekuponya. Kwa hiyo alipona yule mwanamke kwa imani. Kwa imani. Pia ni watu wa China ila wanaishi Italia. Wananielezea habari za China kule. Kwamba kule China unavyoona injili huku tunaendesha vizuri, Mungu anabarikiwa na nini. Kule injili zinapigwa vita sana. Tangu mwanzo wa China ilikuwa haipendagi mambo ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba kwa sababu ya kutokupenda ile serikali ya China mambo ya injili eti ndio injili haifiki kule. Bado injili inaenda tu. Sasa hapo ndio utajua kwamba injili ni nini. Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Yaani injili sio uwezo wa binadamu, ni uwezo wa Mungu. Ndio maana inatembea huku na huku, inatembea inatembea. Yaani watu wanapinga, lakini watu kwa imani zao wanachunguza Mungu, wanajua sasa hiki kitu ni cha kweli. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu anawezaje kwenda kutukanwa barabarani kama haelezi ukweli? Anawezaje kuvumilia? Hivi mtu mwenye akili timamu anawezaje kuelezea hiki kitu, anaacha kazi zake kule kama sio cha kweli? Anaamini tu. Yaani mtu mwingine alisikia tu kule anahubiri, hajawahi kuwaona anahubiri, labda alisikia tu labda kwa njia za mitandao. Siku hizi injili inatembea, ni nyakati za mwisho. Yaani injili inahubiriwa kote. Hizi nyakati tulizonazo ni za mwisho shoka, kama vile vitabu vya unabii vinavyoelezea. Bwana Yesu asifiwe. Basi injili inaenda kote, inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku, watu wanaipata, wanaelewa, alafu wanaokoka. Alafu sisi tunasimama pamoja hapa hivi, alafu unakuta mtu fulani hakuokoka na alikuwa anasimama anasali hapo, mtumishi wa Mungu yuko hapa, anasimama hapa madhabahuni anahubiri, na yeye yupo na hajaokokaga, hajajuaga Mungu. Alafu unashangaa siku moja unaenda kuhukumiwa, alafu unakuta kuna watu fulani kwenye nchi zao kule, ulikuwa unajua sasa wale watu waga hawamjui Mungu, lakini kumbe injili ilishapenya, na unashangaa unakuta kwenye uzima milele. Alafu unakaa pembeni, ndio unaanza kujiuliza hivi kitu gani, maana yake nini? Yaani sisi tulikuwa tunaishi afu naona ndio kama hivi. Mambo mengi tu, yaani katika imani. Usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Imani inapokelewa tu mara moja, afu na mtu anaanza kutenda. Alikuwa anahubiri injili, akabuni kutengeneza hema ya kubeba watu 30,000. Lakini alipotengeneza ile hema ya kubeba watu 30,000, ukaja upepo mkali sana ukasambaratisha ile hema yote ikavurugika. Lakini akajiuliza, Bonnke, hiki kitu gani hiki kimefanyika? Lakini inaelezewa katika historia ya mikutano aliyokuwa anaifanya, alikuwa anahubiria watu zaidi ya 100,000. Sasa watu wakaja akaanza kupiga hesabu, hivi huyu Bonnke kweli ile hema kweli hata kama lingefanikiwa likawa linaongoza watu na ikawa humo, hivi wale watu wengine wangekuwa wanakaa wapi? Umeona sasa kitu kama hicho? Kwa hiyo unakuta mawazo yetu sio mawazo nani? Ya Mungu. Basi Bonnke akawa anahubiri mikutano kama ile, na mimi nikawa ninaona siku moja kwenye ndoto na nahubiri kwenye mikutano kama ile pale. Naona ni kweli, sio mara moja, ni miaka, nataka niseme hiyo miaka niliyoanza kuota hizo ndoto ilikuwa ni 2017, 17, 2017, 18, 2018 ndio nilianza kuwa naota ndoto kama hizo.
Nianza kuona ndoto kama hizo. Nikashangaa sana, nikasema hivi vitu vinawezekana vipi? Lakini mimi sishangai sana kwa sababu najua ninachokifanya, namjua Mungu wetu. Nikawa nasema kwa sababu Mungu ndio anamiliki mambo yote, yanawezekana. Nikasema tu hivyo. Na kweli kwa Mungu hamna jambo lisilowezekana kabisa. Hamna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Lakini mambo hayo yote yanatokana na nini? Yanatokana na matoleo. Haya, naanza kutolea historia ya maisha yangu kutokana na masomo ninayofundisha. Mimi siku moja nilikuwa na pikipiki naendesha. Nimeinunua 600,000. Ile pikipiki niko ibadani nahubiriwa Injili. Nikapokea msukumo wa kuitoa ile pikipiki bwana. Nikapokea msukumo kwamba nitoe tu sadaka hii pikipiki. Nikaona kanisa la Shenda kule, nikaenda nikatoa. Kama vile mtumishi wa Mungu alivyoona hapa kanisani akaja kutoa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kule nikamwambia mchungaji, sababu huduma ndio inaanza, hebu chukua pikipiki kauze. Nikampa na kadi ya pikipiki hapa. Siku anauza alinipigia simu. Nikaenda nikahesabu hela. Bwana Yesu asifiwe. Aliuza 670,000 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mungu. Nilipoitoa ile pikipiki pale, maana nilikuta shemasi tupo kanisani, kwa ibada inakaribia kuisha, nikuta shemasi katoa pikipiki ile pale. Nikampa pikipiki, nikampa na kadi. Mchungaji alikuwa ametoka, nikampigia simu kwa siku, nimeacha pikipiki hapa. Nitauza. Nilipotoka baba nachukua bodaboda nirudi kazini, jasho likajaa. Miguu nikatokwa jasho, ni miguu inatetemeka hivi. Kichwa kama vile kinauma vile. Kasema hivi kweli pikipiki nimeitoa? Najiuliza hivi kweli mimi nimeitoa? Nimetoa. Nikafika nyumbani tena waze, Nesi ila umetoa pikipiki. Naitwa Nestory jamani. Nesi umetoa pikipiki? Nimetoa. Kuna mawazo ya shetani ndio yanashika mwili. Yaani mawazo ya shetani asilimia kubwa huwa yanafunga mwili mzima. Kwa hiyo ukiushinda mwili unatembea na Mungu. Mawazo ya shetani asilimia kubwa yanashika mwili wote, hadi maisha ya mwili ni sio ya kumpendeza Mungu. Ukifuatia katika maandiko, yaani maisha yote unayoyaishi mara nyingi hayampendezi Mungu. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho kinatoka katika mwili, katika upungufu wa mwili unapunguza kitu fulani kwenye upande. Wapi? Pikipiki ipo tu. Pikipiki iko wapi? Pikipiki ipo tu, namwambia pikipiki ipo tu. Kwani wewe pikipiki ya nini? Namuuliza kwanza, wewe pikipiki uone inakusaidia kitu gani? Ipo. Unaitaka? Unajua kuendesha? Pikipiki. Tulikuwa tunaenda kanisani tunawahi. Kwani sasa hivi unafikiri ukitembea hapa huwezi ukapata afya? Unafikiri ukitembea kwa mguu kutoka nyumbani kule ni kilomita kama 2.5. Unafikiri huwezi ukapata afya? Tembea tu kwa miguu, hamna shida. Pikipiki ipo inafanya kazi ya Mungu, wewe usipate shida. Ila bibi baada ya mwezi kuisha kama miezi miwili nikamwambia ile pikipiki, bwana nitoka sadaka bwana. Ile pikipiki iliniuma kweli. Sasa inakuuma wewe, mimi ndio nilinunua. Mimi mbona haijaniuma? Kwa hiyo bwana, mambo hayo ni magumu sana ya utoaji. Unaumia katika utoaji. Yaani utoaji mkubwa unaumia kabisa. Kweli, kweli. Kweli jamani. Kama mchungaji alikuwa anawaambia, nataka mnaumia. Kwa ajili ya kazi ya Mungu mnapanua maeneo na nini na nini. Mnaumia. Mtu mmoja tu anajifyatua siku moja hapa anakuja na milioni zake mbili. Pa pa pa. Mchungaji, chukua hii hapa hela, fanyia kazi ya Mungu. Usiogope, una wasiwasi gani? Yaani siku moja ukifanya mambo makubwa kama hayo, Mungu anakufyatua sehemu ulipo, anakutupa kule juu. Unashangaa ulikuwa hapa uko huko. Connections za kujaga hata wewe huwezi kujua. Hujui kabisa. Sema hawa watu wameambiwa na nani kama mimi niko hivi na hivi. Shangaa tu watu wanakuja na Mungu anafanya kazi na watu, na hivyo ndivyo utakavyokuwa unamuona Mungu. Wala hamna staili nyingine. Yaani hivyo ndivyo. Yaani wewe watu wanakuwa na dharau, umetoa. Mimi nianza kutoa sadaka huku sijaoa. Nilikuwa sijaoa na nimeokoka na mchungaji alikuwa ananiona. Nakuja pale nilikuwa naimba kwaya ya vijana na yeye anajua kama nilikuwa naimba. Kwa hiyo nikawa naimba kwaya ya vijana, nakuja siku moja na nilikuwa nasukuma toroli kipindi hicho. Nakuja nimekusanya 40,000 kwenye toroli, nakuja nazileta kanisani kwenye mchango. Nazileta. Kuna wadada fulani walikuwa tunaimba nao kwaya, wakawa wanazungumza, afu mimi nikawasikia. Wanasema sasa huyu mtu huyu, yaani huyu anatoa hizo hela zote hizo.
Hivi ana nini huyu? Hasa mimi niliposikia hayo maneno sikuumia. Ilikuwa ni fursa ya kumwambia Mungu hayo hayo walioniambia. Nikainama siku moja nikasema, ila kweli mimi Mungu ninatoa hela zote hizi. Kweli hivi mimi nina nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia. Yaani wewe unakuja unatoka kanisani hapa, alafu unaenda nyumbani unamuuliza Mungu, hivi Mungu kweli mimi nimetoa hizo sadaka zote kanisani? Hivi mimi ni kwa nini lakini? Alafu utakuja kuyaona mambo siku moja. Basi Mungu akaanza kunisaidia na nisaidia na nisaidia, afu wananiona hivi hivi na wao wananiona tu na wao na Mungu ananisaidia, wananiona. Alafu unaendelea kumtolea tu Mungu, yaani sichoke, unakuwa kumtolea tu Mungu, namtolea Mungu, namtolea Mungu. Watu watakuwa wanakuona tu Mungu anakusaidia, wanakuona hivi hivi na wao. Mkiwa mmeishi wote pamoja wanakuona. Na atakuinua Mungu huku anakuona hivi hivi. Kweli. Hey. Daudi siku moja alikuwa anamtolea Mungu, watu wakiwa wanamuona ndugu zake, wanamuona hivyo kwa macho. Analiinuliwa wakiwa wanamuona hivyo hivyo. Yaani Mungu alimuinua Ibrahimu kutoka juu chini kwenda juu. Kakamwambia kasimama. Jamaa likaanza kujitapa. Wewe bwana, nimekuwa nikipambana na mtu mashujaa na nini. Leo wewe ndio unakuja. Leo wewe mwili wako utakuwa mzoga, yaani mwili wako utakuwa chakula cha wale ndege. Yaani mwili wako leo utakuwa chakula cha ndege. Lakini kajamaa kanamwambia maneno ya kishujaa na ya kitakatifu. Kanamwambia wewe unakuja kwa fumo sina nini na nini. Lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa nani? Wa majeshi. Kanatangulia na jina la Bwana wa majeshi, kanashinda huko. Wewe unatangulia jina la Bwana wa majeshi, unashindaje kushinda? Yaani unaenda kwa jina la Bwana. Unashindwaje kushinda? Basi kajamaa kalimpiga jiwe tu moja, pa chini. Yaani shughuli iliyowasumbuaga makomando miaka mingi. Wanapambanaga tu, wanataka kupambana nalo, jamaa lina waburuta, linashika tupa huko anafanya. Kakapiga tu jiwe hili moja tu. Lile jiwe lina uwezo wa nguvu za Mungu ndani yake. Yaani lile jiwe lina uweza wa nguvu za Mungu ndani yake. Yaani wewe unaona ni jiwe tu moja, lakini ni jiwe moja lenye kiwango kikubwa. Yaani kama ni mawe basi ni mawe 6,000 yaliyotupagwa na wale watu nyuma. Jiwe moja moja tu lina uwezo mkubwa. Kwa hiyo Mungu wewe anaweza kutumia kile imani yako ndogo kama punje ya haradali. Anaweza kaitumia wewe kufanikisha mambo makubwa. Akasema Yesu siku moja, akaambia ninyi mngekuwa mna imani kiasi cha punje ya haradali, mngeweza kuamuru mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na ungekuwa. Akawa anazidi kuambia wanafunzi wake, Yesu anawaambia ninyi mkiwa na imani. Sura ya 22 mstari wa 10, sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mstari mingi kidogo.
Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka 13. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa Mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huko kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kama alivyosoma msomaji ndivyo ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ni maneno magumu kidogo, maana ni maneno ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo hayo maneno ndiyo yanayosababisha sisi tumpendeze Mungu. Na hayo hayo maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia ndiyo yalimsababisha Ibrahimu aonekane anampendeza nani? Mungu. Msichoke, tunajifunza somo la imani na tunaelekea mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mwishoni. Akafanya vitu kama vile kama ilivyoelezwa. Lakini hapo imeandikwa Mungu alimjaribu Mungu nani? Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya imani. Lakini pia imeandikwa katika kitabu cha Malaki. Kisoma kitabu cha Malaki utaona kuna maeneo imeandikwa kwamba nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagia baraka hata zikose mahali pa kukaa. Nijaribuni kwa njia ya matoleo, kwa kutoa. Kwa hiyo kwa kutoa kunamsababisha Mungu ajizidishe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika maneno haya na Mungu awabariki. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa ajili ya uweza wako, kwa kuwa neno lako haliji bure, lazima itatimiza mapenzi yake. Yesu, jina lako litukuzwe. Shukrani hizi zifike mbele zako kwa ajili ya somo hili lililosikilikana masikioni pa watu wako. Ee Mungu, utawabariki kila aliyesikia neno lako, utalifanya liote ndani yake, likazae matunda mazuri ndani yake, ili kila mtu akapone kupitia neno hilo, kwa sababu neno hilo kila wakati huwa ni dawa, inaponya. Ee Bwana, likatuponye wote mioyo yetu, ili tukawe na afya tele, tukaweze kustahimili katika maisha, tukaweze kustahimili katika kutenda mema, tudumu katika kutenda mema, maana wewe Yesu ulisema nasi tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yesu Kristo ulisema nasi tutakuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tunajikabidhi mikononi mwako, ukatufanikishe kuyaelewa yote yaliyoandikwa katika kitabu cha uzima. Tunaomba maombi haya mbele zako Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Jumbe, mwambie Mungu, naomba niufanyie kazi. Kila mmoja mshukuru Mungu kwa nafsi yake. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Umemtuma mtumishi wake naye amefikisha. Ninakutukuza e Bwana, ninasema asante. Wewe ni Mungu. Ulikusudia leo tujifunze neno lako hili juu ya imani, juu ya utoaji, juu ya kukuelewa wewe Mungu. Tufanye kitu ambacho tuna uhakika na wewe, tusibahatishe, tukuamini nawe ujidhihirishe kwetu.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya ujumbe huu, asante kwa ajili ya kila sikio lililosikia. Ninakushukuru Mungu, wewe ni mwaminifu, una mpango mzuri. Hakuna mtu ambaye anavuna mahali ambapo hajapanda. Tunapanda kwanza kwa njia ya imani, tunapanda kwanza kwa njia ya kutoa na kusubiri na kuwa na imani thabiti inayokupendeza, na kisha huzifungua mbingu, hufungua milango na madirisha, kisha tunapata baraka kutoka kwako kutokana na kile tulichokifanya kwanza. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupenda. Na ndiyo maana hata neno lako linasema, ni nani aliyeanza kunipa nami nimrudishie? Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunashukuru kwamba utafanya katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu, toka yale magonjwa, awe mzima. Gusa mtoto, awe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Gusa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana na wakemee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Kwa Yesu la, kwa Yesu la, kwa Yesu la, na amani. Kwa Yesu la, kwa Yesu la, kwa Yesu la, na amani. Walioko ndani ya Yesu wanayo furaha, walioko ndani ya Yesu wanayo amani, walioko ndani ya Yesu wanao upendo, walioko ndani ya Yesu wanao uzima. Jamani, njoni kwa Yesu kuna amani. Jamani, njoni kwa Yesu kuna uzima. Walioko ndani ya Yesu wanayo furaha, walioko ndani ya Yesu wanayo amani, walioko ndani ya Yesu wanao upendo, walioko ndani ya Yesu wanao uzima. Jamani, njoni kwa Yesu kuna amani. Jamani, njoni kwa Yesu kuna uzima. Kwa Yesu la, kwa Yesu la, kwa Yesu la, na amani. Kwa Yesu la, kwa Yesu la, kwa Yesu la, na amani. Yesu ndiye njia na kweli na uzima. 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 Karibuni kwa Yesu